Ni huyo bwana hi? Vipi? Kwema. Naona ugeni leo kwetu. Haya, niambie baba, mmetoka wapi? Mwanalumango, Uchagani, Umakondeni au wapi? He, kumbe mnatumia kweli ungo. Haya, niambie, hiyo Boeing, Bombardier au zile za Kilimanjaro ndogo za watalii? Watu tunalalamika mafuta, nyinyi mnatumia kumbe vidu hivyo vibengele kweli? Ah, aibu. Nyumba zingine sio mnakuja tu bila taarifa. Mwangalie ulivyo tayari. Ah, ukikiangalia vibaya kaa kisoja, kumbe kichawi. Che. Haya baba, ugeni huo safari ya wapi? Safari ya wapi naongea na wewe?
Siri yetu haturuhusiwi kusema, ni mwiko.
Yaani mimi nakuuliza kitu cha maana unaniambia ni mwiko. Sasa waite wenzio ndio waje kukusaidia hapo. Alafu mimi nilikuwa najiulizaga, nilikuwa najua ni story, kumbe mnatumia kweli ungo. Eh? Na mwiko mnatumiaga eh? Nyinyi inaonekana vifaa vya mapishi sana mnatumia kwenye safari zenu. Eti mimi nije nikusaidie nije hapo. Mimi nina akili kweli mpaka nisogee hapo? Chale hata moja sina mimi. Ah, unataka ujionekee tego. Unipati ng'o, weka hapo na madudedude yako kaa solo yuko kwenye jangwa, mimi ndo nikufuate hapo. Wewe mtoto una akili kweli nini wewe?
Kuwa na roho ya kibinadamu basi, mwenzako naumia.
Nyinyi mnaumia nyinyi. Nyinyi mnaumia. Usitake kunichuza. Mimi nazijua sana CV zenu. Nyinyi mnapita sana kwenye ukuta nyinyi, kwenye kona kona za milango. Na mnayayuka yayu yayu. Nyinyi ndio wazee wana kuja. Ndende ndende ndio nyinyi mashekshugi. Alafu hapo unajifanya ona umia, unataka unichuze. Naijua hiyo.
Achana move za DJ Maki, nimenasa kweli, nisaidie mwenzio.
Kumbe nayo namjua DJ Maki. Du, kweli watu na status zao mjini. Taka kushangaa, Mbagala nzima watu wanamjua Yombo kwa Limboa. Wewe usimjue yule. Haya sasa tukubaliane. Mimi nikikusaidia unanipa nini? Utanipa nini? Eka mzigo, taja ofa. Utanipa nini mimi nikusaidie kwenye kipengele?
Ukinitegua hapa nitakupa utajiri.
Laya, laya. We mtoto acha uongo. We mchawi gani muongo muongo? We mwenyewe unazurura na ungo hapo na mitambaa kama unacheza ngoma Mdumange. Unipe mimi utajiri wewe. Yaani aliyo mchawi mdogo mdogo unaongea uongo. Ukiwa mchawi giant yule mkubwa mkubwa, si utanidanganya sana mimi. Sitaki wala sidanganyiki. Tafuta lingine la kuniambia. Kwa hilo hata hujanipata mwe. Eti nitakupa utajiri, wewe utajiri unaujua wewe. Wewe utajiri ungeshindia mafungu mafungu au ujifunga mkononi. Kwanza ungo wenyewe umechoka, unanipa mimi utajiri unautolea wapi? Unaona wale mbuzi wale? Mbuzi wanalia hapo wanakujua kama wewe muongo, wanakusema pale na uongo wako.
Kweli Sunche, mimi kwetu tajiri, nisaidie.
Umelijuaje jina langu? Umelijuaje jina langu? Mimi nilikuwa natafuta mchawi wangu kumbe ndo wewe. Tena ngoja nikamwambie pacha wangu tuje tuongeze nguvu tukusolole. Tena ndugu yangu hawapendi nyinyi alivyokuwa anawachukia. Uponi. Nguvu zote hamna hapo, zimepotea. Usijifanye kubedua bedua mdomo, huna nguvu. Mchawi wa mtumba wewe. Kani kenyewe ukiangalia wewe mtumba hiyo hata 750 haifiki. Subiri hapo. Oya babu.
Oya vipi babu, nusu nitupe simu mbona nishtua?
Twende nyumbani, twende nyumbani.
Nyumbani kuna nini wataka niende?
Twende nyumbani ndugu yangu, mimi si nimekuita nimekwambia twende.
Sawa, sikiliza kwanza. Sasa ungedondosha simu yangu hapa.
Achana na simu, mambo ya simu ya nini kule? Ah, simu ikiharibika sinatengenezwa hiyo. Twende nyumbani kule, mchawi kanasa hadharani. Ulikuwa unatafuta mchawi wewe. Leo kanasa kule pye pye, na una bahati ndugu yako mzima nina chale zako hapa. Ungeona wewe. Twende sasa.
Alafu kapeto masala yako masiala mimi sitaki. Wewe tangia lini ukawa na chale? Sehemu zote tunaenda pamoja. Wewe lini umeenda kwa mganga ukasema uchane chale za kwapa? Maswala yako sipendi ya masiala masiala. Sio kila muda wa joki. Unajua swala la wachawi jingine unajua. Mimi sifanikiwi na mwezi wa tatu sijapokea mshahara. Kila siku naenda asubuhi narudi asubuhi. Wewe ushai kuenda kazi ya wapi ya hivyo? Sasa nakwambiaje, kama ule wako asipokuwa mchawi mimi ama zangu na wewe, yani mchawi wangu utakuwa wewe. Twende huko. Mchawi mkubwa wewe. Wewe umetoka wapi huko ulipotumwa mpaka umekuja kwetu?
Mwangalie kwanza. Safari ya wapi?
Muulize mwenzio anajua nilipotokea.
Wewe, huyu mchawi kweli kanasa huyu? Mbona anajibu kwa madharau hivi? Alafu ananiambia nikuulize wewe eti alipotokea.
Mimi najua alipotokea huyu kanasa bwana.
Kanasa ndio ajibu kidharau hivi? Hebu mbona shtuka wewe? Unajua mtu alonasa anakuwa na wasiwasi. Sasa huyu mbona ana wasiwasi? Mbona ana wasiwasi? Isijekuwa umenipangia chezo.
Wewe hujanasa umenasa? Nakuuliza umenasa hujanasa?
Ninase kuna sumangu hapa, nimekalia sofa langu najistarehe.
Ungo tangia lini ukawa sofa? Ungo tangia lini ukawa sofa? Wewe mtoto mchawi nini? Eti mtoto mchawi. Wewe mchawi kweli ndio. Wewe hujaona viwanja vyote vya kustarehe huko kwa nani anapaita kule unapoenda Wet n Wild, hujapaona kidimbu, hujaona wapi? Unakuja kustarehe hapa, hujapaona kitambaa cheupe. Wewe mtoto katafute panapochezaga. Nenda katafute viwanja vingine huko.
Leo mimi ndo nimekuja kugundua kama kweli wachawi nyinyi maskini. Eti sofa. Hilo sofa tangia lini? Sisi huo kwenye jamii yetu tunapetea mchele, maharagwe, njugu mawe, kunde, mbaazi, ndio tunatumia vitu hivyo. Nyinyi hilo sofa. Utamaduni wenu mbovu. Leo ndio tangia leo ndio nakuja kuona wachawi maskini, wanasemaga wachawi matajiri. Kumbe mpo pua.
Alafu mimi nyingine nje kwa nguchekeshe ndugu yangu. Unajua nini? Hawa jamaa wanaacha kutumia magari wanatumia vifaa vya jikoni. Eti ungo, mwiko, yaani vitu vya kipuzi puzi. Nyi maskini. Nilikuwa nawaogopa sasa hivi na wadharau.
Alafu ukimwangalia ile macho yake anajitia kana zarau zarau. Hizo usiangalie movie za watu kataka kujitia sijui nini. Kwanza kitu cha kwanza mimi najiuliza. We miaka yako unaweza kukuta 7 8, ukichelewa kidogo 5 ushaanza kuruka. Haya, unategemea mbele uje kwa Mungu wako uje kujibu nini?
Wewe usividharau hivi vishekishugi vinakuwa na balaa hivi. Hivi vikikuamulia hivi, havichelewi kujidabu. Tu tu wakawa 6 8 hapa tukatafutana.
Sikiliza, hapa amani tu. Maana mimi ndugu yangu kanifuata kule kaniambia umenasa. Lakini sasa kwa story alizoniambia na hapa nilivyokuta vitu vitatu tofauti. Kaniambia umenasa, unatapatapa, unahitaji msaada, baada ya kuhitaji msaada ukamwahidi utajiri. Sasa utajiri wenyewe umevaa kaniki hiyo 750, ukiungana juu kwa hata kitambaa robo akijafika.
Kaniki hii Gucci dukani hauishiki.
We mtoto acha upumbavu, eti Gucci. Gucci unaijua we? Gucci wanavaa watu special, Kinje nje nitakwambia kina Chris Brown nani, wewe kule umeshawahi kufika. Unavaa malonya lonya.
Kibongo bongo hapo labda Diamond. Wewe nitakwambia unavaa sana Diamond, wewe usitupige na kitu kizito kichwani. Tena jiheshimu. Mwangalie vitu vyako vyote vya bei rahisi vya jikoni jikoni.
Hiyo kaniki ukiangalia mimi naijua sifa ya kaniki, ukifanya upepo unapita. Sasa Gucci tangia lini ikawa hivyo?
Alafu mwangalie alivyojiachia. Unapenda starehe wewe. Ndio maana unapenda michezo ya anga anga tu.
Na ndio maana nimekuja kugundua kitu kimoja, wachawi hawajawekewa maisha ya luxury, kwa sababu wangekuwa wanatumia, wana tamaa. Huyo kiongozi wenu aligundua, ndio maana akawekewa usafiri ungo, lakini unapaa. Sijui nini kile nini kimwiko kile. Maskini nyinyi mnatamani maisha makubwa alafu hamna. Njoeni kwetu huku maisha safi, unatafuta hela, Mungu akikujalia unapata.
Shabash.
Mnakuwa na haraka za nini? Haya, uchawi una raha gani? Hebu tuambie uchawi. Kwanza mimi na hamu niende kuishika ile nguo niione.
Wewe shauri yako Sheikh Shugi hauchezi ukageuka mbuzi hapa.
Haya, tuambie uchawi una raha gani?
La sana na enjoy vibaya mno.
Ah, kwa hiyo una enjoy mwanangu. Unajua mimi nishai kusikia wachawi wanaishi luxury kinoma yani. Basi fanya mpango na sisi at least tupate invitation.
Acha ujinga, invitation ya nini? Wewe unaona wale unaona wanaishi maisha mazuri lakini wanapata tabu. Huwezi kuamini, sadaka zao wanaambiwa waue mama zao, waue watoto. Ye mwenyewe unaweza kukuta kile unakiona kitoto kishaua sana. Hivi nyinyi mnategemea nini baadaye?
Acha choyo, acha.
Choyo nini? Kasha kukamata kimazinga ombwe nini?
Hamna utajiri wewe, utakuwa tajiri wewe.
Tajiri nimekwambiaje kwa utajiri wake unavyomuona pale. Maana pale yuko yeye, nywele zake na vitambaa vile. Vile vitambaa vile kwa Babu Tela yananunua bei che, tena ukienda kushona anakupa hata sadaka vile vitambaa. Ana utajiri gani bana?
Eti wewe sio tajiri wewe. Mimi nakwambia tajiri huyu.
Sio tajiri, acha ujinga, anataka tu kukutia kwenye chama. Yule pale umemwona pale alipokaa, ule ungo unaweza kukuta sio ndege yake, maana ile wanasema ndege, ile wanaazima.
Kumbe hata una utajiri wowote, maskini tu kama sisi. Ah, toka kwani nenda kwenu.
Tena nikwambie kitu kimoja. Leo umenasa sijui, maana naona sasa hivi sijui ushapata nguvu ama kuja kukuzindua. Ukiakanyaga siku nyingine nitachokufanya na kukata kata au na kupitisha kindumbwe ndumbwe kama umejikojolea.
Uwezo huo hamna, maneno tu yamewajaa.
Wewe mwenyewe maneno yamekujaa. Sisi maneno yamejaa, kwako maneno yamejaa, ukiunganisha maneno ring. Umenasa kutoka unashindwa hapo. Unaongea ongea tu. Oh, maneno yenyewe hamna. Yee, amtendi vitendo. Tenda na wewe vitendo. Tenda miujiza.
Tena hiyo habari ya kusema umekuja kutusalimia, sisi hutujui, hatukujui. Usije ukafanya majirani wakaja kutuona na sisi wanga hapa. Hivi wewe mtoto, unajua natamani nikukamate, nikuvunje vunje, nikupige danadana.
Subutu.
Subutu kama unajeuriwa, msogelee yule.
Msogelewe nini wewe, si ulienda Zanzibar ukachanjwa wewe?
Unatakaje? Unatakaje?
Si hapa basi tuko vizuri mpaka tumemwona, unajua tuko vizuri hapa.
Kumbe hujui kweli ingekuwa tupo vizuri singemuona.
Sasa hivi hawa wana tabia, ukiwaona wanakugeuza sometime nguruwe, wanakugeuza mbuzi. Ukiona hivyo ya wenyewe katushindwa. Tena nakwambiaje, tuna chale umeona mna chale.
Mimi nina chale mpaka chini ya meno. Angalia, angalia.
Kwa hiyo kama umenasa, umeshindwa kutufanya chochote, tunakwambia ondoka kabla tujakuumiza.
Ondoka. Ondoka na kuyayuka hawezi yayuka. Kama kweli wewe umekuja hapa kutusalimia yayuka.
Nikiamua nitachokufanya kama alichofanya baba. Wewe unajua babangu alifanya nini?
Msamehe, usimfanye bado mdogo huyu.
Nitavua shati nikuoneshe.
Msamehe, wachana naye, bado mtoto mdogo sana wewe.
Mikwala hiyo nikiangalia mnaonekana weupe.
Bwana wewe usitutishe. Sisi wenyewe tukikuangalia tunakuona mweusi na vitambaa vyako hivyo kaniki. Tena nakwambiaje, sisi wenyewe wazito, tushachenjwa, tumefukiwa. Tena ukienda kutuloga sisi wenyewe unaambiwa hawapo duniani. Wewe utatuweza? Utatuweza? Tena utukome. Nikiamua kukufanyia mimi na kukufanyia utajuta.
Wewe hata usipate taabu. Wewe unaona kanasa yule ana ujanja gani bwana? Wewe makolomeo linakutoka lote, mtoto mdogo huyu. Vitambaa sijui kazi majirani huko, anakuja kuchimbia mikwala. Kama yeye kweli mchawi kweli, yayuka, potea. Potea, si mchawi kweli.
Huyo aweze kuyayuka? Huyo aweze kuyayuka? Si nitawaamsha majirani wote waje kushuhudia hapa. Tena unaweza kukuta hapa tunaongea naye, kakaa pale anatetemeka, saa nyingine hawezi kutoka.
Anasubiri tuingie ndani eti akimbia paseme kayayuka tu kwa kushtuka.
Kwa kushtukia huyo mchawi wa mchongo huwezi kuyayuka.
Yayuka kama kweli mchawi, yayuka.
Yayu.
Yayuka.
Mijitu mizima ovyo ishanchefua, ngoja nijiondoke zangu.